Nitakuwa mtu wa mwisho kubeza kiwango chake. Ni kwamba alikuwa na kiwango bora sana, ni hivyo tu namba zimeshindikana katika kutengeneza partnership baina ya viungo walioko pale. Wanasema partnership kwa sababu unazungumzia Simba ambayo imecheza na viungo kama Yusuf Kagoma na Fabrice Luamba Ngoma almost tuseme mechi zote, sawa. Debora Fernandez Mavambo ni bonge la kiungo, bonge la kiungo, na ikitokea akaenda sehemu yoyote kutafuta mkataba mwingine sehemu nyingine, anaweza akaja kuwa ni bonge la midfield, kwa sababu mimi naamini katika uwezo wake, lakini kuna kitu kinaitwa mifumo ya timu. Brother, tumemchukua Augustine Okejepha kutoka ligi ya Nigeria akiwa ndo MVP wa ligi ile, lakini mwisho wa siku mfumo umemkataa. Tumemchukua kwa mfano Joshua Mutale Budo akitoka pale Power Dynamos wanajiita Aba Yellow, amekuja akiwa fire, lakini mfumo wa Tanzania umemkataa.
Joshua Mutale.
Siwezi kusema kwamba natolea mifano wachezaji wa Simba tu, wametokea wachezaji wengi pia katika timu nyingine na nyingine na nyingine. The way unavyozungumza wachezaji kama Lodi Mavugo walikuja wakitoka kule katika timu zao wakiwa fire, lakini wanakuja wanafeli. Vile vile tunavyozungumza, unazungumzia hata timu kubwa vile zinavyo struggle. Mzungumzie Luis Jose Miquissone akitoka Simba kwenda Al Ahly, mchezaji wa thamani kubwa ambaye aliwahi kutokea ndani ya Simba Sports Club, lakini unamuona anakwenda pale mifumo ya Uarabuni na mshinda na bado anakuwa anaonekana ni mchezaji wa kawaida. Kwa hiyo mchezaji kama Debora Fernandez Mavambo, kwa ushawishi wangu ni yule tunatakiwa tubaki naye. Kwa nini nakwambia tunatakiwa tubaki naye? Tayari Debora tumeshamsajili na tumeshamuona kwamba ana kitu anakionesha. Je, tunakwenda kusajili mchezaji atakuja kutusaidia kama Debora anavyofanya? Hiyo ni, unajua, wanakwambia usajili waga ni kamari. Kamari ambayo unaweza ukaicheza ukafanikiwa au ukaicheza ukafeli. The way unavyomwachia Debora Fernandez Mavambo, ameshacheza ligi ya Bongo, ameiona. Ameshacheza dhidi ya wachezaji wenzake, ametengeneza mifumo hata kama haingii, lakini Debora ametusaidia. Kuna kipindi anakosekana Fabrice Ngoma, Debora Mavambo Fernandez anakwenda kucheza, anazima vizuri kabisa, bonge la midfield. Kwa upande wangu, kwa ushauri, Simba Sports hatutakiwi kuachana na Debora Mavambo Fernandez.
Fernandez.
Augustine Okejepha, ningekuwa kocha wa Simba na nikabaki na Augustine Okejepha, nitaonekana naziba nafasi za watu wengine kuja kufanya kazi, kwa sababu ukijumlisha dakika ambazo amecheza ni dakika chache sana katika ligi ya Tanzania. Unavyomzungumzia Augustine Okejepha ni mchezaji mmoja mzuri sana, soft touch tunamuita, mchezaji msafi msafi, lakini kwa staili ya sasa hivi hatuhitaji kuwa na wachezaji wa aina hiyo, tunatakiwa kuwa na wachezaji wa kazi. The way unavyomzungumza kiungo kama Yusuf Kagoma, angalia kazi yake uwanjani, anachafuka, anatembea kila mahali, anasaka pasi, anaharibu mipango, anatengeneza mashambulizi, anaunganisha mabeki na viungo wenzake kwenda eneo la juu. Superb, anavyofanya kazi nzuri sana Yusuf Ali Kagoma. Kwa hiyo ukiwa na mchezaji wa Kitanzania kama Yusuf Ali Kagoma, alafu una Augustine Okejepha umemsajili akiwa ndo MVP kutoka pale ligi ya Nigeria, bado anasubiri kwa Mtanzania, sioni sababu ya kubaki na Augustine Okejepha, kwa sababu wachezaji hapa Tanzania wa aina ya Augustine Okejepha tunao wengi sana brother.